Habari ndugu jamaa na rafiki unaisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Karibu katika kipindi chetu cha mapito. Tunafahamu wazi katika maisha kuna mapito mbalimbali, kuna mapito ya furaha na mapito ya changamoto mbalimbali. Tupo na mama yetu ambaye ataweza kuzungumza changamoto alizonazo, lakini lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia changamoto kuwa na furaha zaidi. Karibu mama yetu.
Asante.
Ili mtazamaji aweze kuelewa kwamba una changamoto gani, ni vizuri zaidi kuweza kuelezea maisha yako kabla ya kuona hilo changamoto. Kipindi ambacho umeolewa, maisha yalikuwaje?
Kipindi ya maisha nimeolewa, maisha yalikuwa mazuri, nilikuwa na mume wangu,
Mm, mm, mm,
tukaishi vizuri tu, tukazaa watoto.
mm,
Baadaye mume wangu amefariki.
mm. Mume alifariki na sababu gani au ugonjwa gani?
Alikuwa amezeeka tu, mzee.
Mm, na baada ya mwanaume kufariki, changamoto gani ambazo ziliweza kutokea? Kwa sababu tunafahamu kwamba ulipokuwa na mwanaume kuna vitu fulani mwanaume alikuwa anafanya. Baada ya mwanaume kufariki, kuna changamoto gani ulipitia?
Changamoto nilizozipitia,
Mm,
niliendelea tu kuishi hivyo hivyo na changamoto za maisha.
mm,
Maisha yakawa ndio hivyo tena, yaendi vizuri, lakini nikakaa tu.
mm, mm. Unaposema maisha yalikuwa hayaendi vizuri, na maisha nini?
Namaanisha kwamba maisha ya kukaa na mwanamume yalikuwa mazuri kuzidi ya kukaa peke yako.
Mm, mm. Kipindi ambacho mwanaume amekuacha ulikuwa na watoto wangapi?
Watoto watano,
Watoto watano, wote walikuwa wameshaanza kujitegemea?
wawili tu ndo wanajitegemea, watatu wameolewa.
Mm, wameolewa. Kwa hiyo wewe baada ya kukuacha mwanaume ukaanza kujiendesha wewe mwenyewe binafsi.
Kaanza kujiendesha mimi mwenyewe binafsi.
Mm. Ehe, maisha yakawaje baada ya kujiendesha wewe, ulikuwa unaweza kupata chakula?
Nikawa nahangaika tu hivyo hivyo kwenda kutafuta kazi za kufanya,
Mm.
za huku na huku, napigana huku na huku ili nipate matumizi.
Mm. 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 Unaposema kupigana huku na huku, ili mtazamaji aweze kuelewa, kwa sababu wanaangalia ni watu tofauti tofauti. Unaposema kupigana unamaanisha nini? Kupigana huku na huku, kufanya kazi kama kulima.
Kama kulima, mtu anakuitia nani kazi unaenda kuifanya.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi ndo nikawa nguvu zimeisha sasa za kufanya kazi.
Mm. Kazi imeisha. Baada ya kuisha hizo nguvu ulianza kujishughulisha na kitu gani tofauti na kufanya kazi ngumu? Kwa sababu tunafahamu mtu lazima ale, aweze kuishi maisha fulani ambayo lazima mahitaji ya msingi yawepo. Ulikuwa unayapataje?
Nayapata tu hivyo kwa kuhangaika.
Mm.
Kwa kuhangaika, yani si kwamba naenda kuombaomba.
Mm.
Nilikuwa nahangaika, napata chakula, shamba lipo, nakata kandizi na kula.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa matokeo yake ndio nikaanza kuugua.
Mm. Chanzo cha kwanza kuugua ugonjwa ni chanzo gani? Yaani ilikuwaje?
Chanzo cha kwanza kuugua niliumwa kichwa.
Mm.
Kichwa kilikuwa kinanigonga sana yani.
Mm.
Nigonga, nikaanza dawa za kienyeji hivyo hivyo.
Mm.
Wanatafutia dawa na mara nakunywa, lakini kichwa hakiponi.
Mm.
Basi ndo nikaenda hospitali.
Mm.
Kwenda hospitali ndo nikaanza matibabu. Matibabu haikuwa ya kuwezekana.
Mm.
Nikaambiwa niende hospitali ya juu Bugando.
Ndio. Mm.
Sasa nimeenda, nimetibiwa, bado sijapona.
Mm.
Nimerudiko tena, nimetafutiwa dawa, bado sijapona. Mpaka sasa hivi unaniona ninavyofanana, sijapona kabisa.
Mm.
Lakini sasa uwezo wa kwenda naona kama utakataa.
Mm. Mm. Madaktari walisema una ugonjwa gani baada ya kukupima?
Madaktari walisema nina uvimbe kichwani.
Mm.
Huo uvimbe ndio umesababisha mshipa wa fahamu unapeleka jicho upande, unaiona na sasa hivi halioni vizuri, naenda upande tu, nimeambiwa kuna mshipa wa fahamu ndo upo kwenye jicho.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nimeambiwa kwamba nitafute hela milioni 1 nirudi tena Bugando.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii milioni 1 uwezo wa kuipata sina, ndio nipo nimekaa tu najifikiria nitaipata wapi hiyo milioni 1.
Mm. Mm. Hujafanya juu chini kuweza kuwaza sehemu nyingine tofauti na unavyofikiria wewe?
Yaani kuwaza watoto wangu walioko huko, waliokuwa wametuma hela ya kwanza ya kwenda Bugando, ndo wanajiuliza hiyo hela itatoka wapi?
Mm. Mm. Mm.
Maana kipimo changu chenyewe ni kuanzia 350,000.
Mm.
Je, wanajiuliza hizo 350,000 watazipata?
Je, hiyo milioni 1 itapatikana wapi? Maana kuisema ni rahisi, lakini kuipata ni vigumu.
Ndio.
Ndio tunajiuliza, je, nitaponaje bila kupata bima?
Kwa hiyo kikubwa ni bima unahitaji.
Kikubwa ni bima.
Sasa mtu kama anahitaji kukusaidia au kukusaidia chochote kulingana na jinsi unavyosema, natumaini wewe mtazamaji unamwona mama jinsi alivyo. Mama jicho lake moja ni kama linafifia kama unavyomuona, na ni kwa sababu ya uvimbe kichwani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi, lengo letu ni kuweza kuwafanya watu kuwa na furaha zaidi. Kwa hiyo chochote ulichonacho hakikisha unaweza kumchangia chochote, hata kama ni shilingi 100, hata kama ni zaidi ya 100, hata kama ni 100,000, ni chochote utaweza kumchangia, ambaye kuna namba ambayo ataweza kutaja. Kwa hiyo kwa jinsi unavyosema, wale madaktari walisema kwamba watakufanyia operation au
Walisema mwezi wa 8 nikirudi na hiyo bima nafanyiwa operation kichwani Ya kutoa uvimbe.
ya kutoa uvimbe.
Maana hizi siku walianza kunipa dawa za kuyeyusha, lakini nilivyoenda waliona kwamba bado hakijayeyuka. Nikapewa tena vidonge vya kuendelea kumeza, lakini niliambiwa kwamba nikirudi tena wakakuta bado niko hivyo na nifanyia operation.
Lakini unavyo hivyo vidonge?
Ninavyo.
Lakini Lakini walisisitiza kwamba
Na meza. mwezi wa 8 nifanyiwe operation.
Kama huo uvimbe hautoyeyuka. Lakini pia
maana wakienda wakakuta jicho bado liko hivi, lazima nifanyiwe operation. Lakini sasa fanyiwe operation mpaka uende na hiyo bima au uende na hiyo hela.
Kwa hiyo bima ni tofauti na gharama.
Bima Ni tofauti na gharama ya 350,000 ya kuwekwa kwenye nani kile chombo chao cha kupima.
Kwa hiyo mfano mtu kama anataka kukuchangia atakuchangiaje? Au mtu kama anahitaji kukufadhili, kwa sababu kuna watu mbalimbali ambao wanaangalia, kama kuna mtu ambaye anahitaji kuweza kufadhili atakupataje?
Atanipata kwenye namba yangu ya simu.
Hebu itaje hiyo namba.
0758 06 39 84.
Ndio. Hebu rudia tena.
0758 06 39 84.
Natumaini mtazamaji umeweza kusikiliza kile ambacho mama anakizungumza. Lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wana changamoto kuweza kuwa na furaha. Kwa hiyo ni vema zaidi kuweza kuchangia chochote ulichonacho, haijalishi una shilingi ngapi. Kama kutakuwa kuna mfadhili ambaye anahitaji kuweza kusaidia watu kama wa aina hii ambao wana changamoto mbalimbali, basi utaweza kumpigia moja kwa moja kwa mama. Pia namba yake nitaiweka hapo chini, ili isiwe tabu kuweza kuhangaika kuweza kuikariri. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kumchangia, au kama utaweza kumsapoti utaweza kucheki namba ambayo inapita chini. Lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wana changamoto kuwa na furaha zaidi. Naitwa Isaac Kanyankole. Hakikisha unabonyeza neno subscribe kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Asante na karibu tena.